And services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Seeing your
Nisiwaonyeshe hata mahali wako, nisijaribu kuwaonyesha. Na nikifanya hivyo hawataniua na watanipandisha cheo. Lakini mnaona mimi nimeamua sirudi kwa setani tena, nimeamua ku move on. So mimi sitaki kurudi huko, lakini kitu nahofia nisikufe, na kama nitakufa, in case kama nikufe, sijui venye itakuja. Hata kama nikufe kuliko familia yangu ikufe, heri mimi nikufe. Na kama nitakufa, nitakufa nikijua niko upande wa Mungu, na nitakufa nikijua nimewaonyesha simo zote mahali wako. Heri mimi nikufe hadi nimeua wengi. Hata nikikufa sina shida, sio vile naweza penda sana kukufa, lakini kama nitakufa itakuwa ni sawa kuliko hata familia yangu ikufe. Lakini kenye nahofia sana ni hiyo sacrifice, ndio inasita ikinifuatafuata, ndio nasikia ninaumwa na kichwa, nasikia mwili yote haina nguvu. Sasa hiyo ndio inafanya waweze kunifikia kwa ndoto. Kwa nini nakaa nikistuka stuka, nimelala nakaa nikistuka stuka, na si ndio unaona hadi sikuli nisiende kwa choo, nisifanye nini, nisiende peke yangu, wanaweza nifikia haraka sana.
Hiyo sacrifice ulitoa nini?
Nitoa pesa ya 500,000. Niliuza saba ya mamangu. Sasa watu wetu hawana saba, mimi ndio niliuza ndio nipate hiyo pesa.
Hiyo pesa ulipeleka ikiwa cash. Ulileta huku hiyo pesa.
Hiyo ndio nilileta.
Alafu
Sasa hiyo ndio inanisimamia huko. Sasa hiyo sacrifice lazima utoe. Kama utatoa huwezi kuwa mmoja wao. So hiyo nikaa inanisimamia bado, hata kama nimeokoka inanisimamia. Sasa hiyo ndio wananiambia hiyo, kama sitawarudishia wataniua. Ni vile wanajua saa hii sina na siwezi pata, wanajua saa hii nimefilisika kabisa, siwezi pata. Sasa hiyo ndio wananikujia kwa ndoto, wananiletea maugonjwa. Kama saa hii nilikunywa dawa zile nilitumana hapa dawa nikakunywa, at least nikuwe sawa kidogo na niweze kulala.
niulize swali.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Hii pesa haja kuu ya kuleta hiyo pesa inakuanga ni ya kazi gani?
Hiyo pesa unakuwa mmoja wao.
Unakuwa mmoja wao.
Unakuwa mmoja wao. Kwa hivyo kwenye watakuwa wanakutuma unaenda na wanakuona kila pahali huko. Kwa hivyo
So wakati unapeleka hii pesa, unapeleka hii pesa kama hujakuwa pamoja na wao, unapeleka hii pesa kama unajua. Okay.
unajua ukipeleka unajua kila kitu, ni kupeleka unapeleka.
So umesema ukituonyesha mashimo zao, hiyo ndoto inakwambia ndio utakufa.
Wananiambia nitakufa, wataua familia yangu. Mimi yes, hata kama nimejitolea heri nikufe na nimalize kenye kimenileta huko, heri nikufe na kuliko hata familia yangu, hata kenye nahofia wasiwe familia yangu, nisikuwe bado naua watu. Juu hiyo sasa inafanya hadi nitakuwa tinaua, wanaua watu wetu. So mimi sasa hiyo ndio naogopa.
Wacha nikwambie, hata kama ulitoa pesa huko na hizi siku zote haujakufa, ujue kukufa kwako sio sahihi,
Amen.
na utatuonyesha hizo masimu zote na bado utaishi.
Amen.
Kama wewe ni mtu ambaye umechange, tuko na mtumishi hapa na amekuwa akikuombea.
Yeah.
And wacha nikwambie, kama bado utakuwa pamoja na wao, labda kimawazo unawaza zile vitu ambazo mlikuwa mnafanya huko, ndio maana ndoto kama hayo yanakukujia. So kitu ya kwanza, nataka utoe fikra zako zote huko, tunaelewana? Na usahau na kila kitu, ujifanye ni kama kuna kitu unajua huko, haujawahi kuwa huko. And mtumishi hapa, kwa maana ukikuja huku ulitoka kwa kanisa yake, vile umekuwa ukifanya kazi huko, ile kazi yenye ulikuwa unafanya kwa kanisa pale ndio cha muhimu sana, ndio itakutetea. So nitakuomba hivi, ama Kuna hii video Bravo alitumia Senior Dave. Hizo sehemu walichukua hizo video. Unazifahamu?
Yeah.
Ha?
Nazifahamu.
Kwa hivyo
Na hizo ziko, unaona side ile mlisema nyumba ni expensive. Ziko side hiyo kwenye tulitoka huko mbali, side ya Zanzibar. Huko mlisema nini? Room zimekuwa expensive sana. Najua simu zote. Yeah.
So juu wewe ndio unatudirect. Na hao watu wote wakina Champe, Elvo, wakina Ibrahim, wakina Charles, wote wako place moja.
Yeah, wako place moja. Wengi wao hayuko place moja.
Ha?
Hawako place moja.
So kila mtu wako na
wako place tofauti tofauti. Lakini nazijua hizo simu zote. Lakini ujue ofisa, naogopa hata huku ukienda uchunge sana, hata ukipatana na mtu huwezi jua kama ni kutumwa ametumwa, akuje awachunguze. Juu hadi huku usione ni kuzuri. Huku ni kubaya. Na hawa watu kukua, nilikwambia kukuua ni rahisi sana. Kwa hivyo hata ukienda huku uwe unachunga sana mwenye anakuongelesha, mwenye mnapitana na yeye, wanaweza kuwa wanatumwa naona akina Bravo na akina Champe.
So
Juu najua sacrifice yangu bado iko huko. Hakuna kitu inanisimamia iko huko. Nimetoka huko na mimi huko sitarudi, heri nikufe niishe kabisa, nisikawahi onekana. Lakini huko nisirudi, hata kama wako na hiyo sacrifice wanaitiza, mimi huko nisikawahi rudi. Si huko sitarudi.
Ndio maana nimekwambia kama bado utakuwa unawaza vitu za huko, ujue hata ukisema utarudi huko utarudi. Na nimekwambia utoe mawazo yako huko, usiwe unafikiria anything to do with hizo nini. Wacha ile kazi ambayo ulikuwa unafanya kwa kanisa pale kutetee. Na mimi sitaki tupoteze wakati. Tunaelewana? Nataka ucooperate, sitaki tukitembea na wewe nje hapa. Nataka tutembee kama brothers and sisters. Sitaki nikuharass mbele ya watu, nikwambie sijui ufanye hivi na hivi. Nataka tufanye kazi kama team.
Yeah, ni kweli.
Tunaelewana? Na sitaki mtu yote ajue anything kutuhusu. Tukitembea pale usishinde ukitushunguza tu hapo hivyo, tunaenda hivi na hivi, ukijua hapo tupeleke hapo direct. Na tukiwa hapa kwenye tuko sahi, ni wapi unaona ni karibu yenye tukitoka hapa? Ni mahali tunaweza enda mguu ama tunaweza enda na gari, tunaweza enda na pikipiki ama
Tusiende mguu. Kutoka hapa hadi hapo ni mbali, tusiende miguu. Heri tuende na gari.
Tuende na gari.
Tuwezi jua ni akina nani unapitana na wao.
So place karibu na hapa, hiyo ndio yenye unasema tutaenda na gari ndio iko karibu. Na ni nani yako huko?
Wako na maagents zao huko.
Ah?
Tutatoa au maagents zao, wako na maagent wako huko.
Kati yao watu watano nimekuhesabia. That is Charles, Ibrahim, Champe na Elvis. Kunayo yeyote mwenye ako huko kati yao wanne?
Ni rahisi sana tupate Elvis, ni rahisi sana. Yeah.
So huko tunaweza pata Elvis. Na hao watu wakati ulikuwa na wao, mlikuwa mnakaa kwa nyumba, kuna mahali mmejenga nyumba ama mnakaa kwa msitu?
Hapana, hakuna mahali tumejenga nyumba. Unaona huko kwa beach huko wanajificha huko, tunajificha huko, kuna masimo zingine unaingia huko. Hawa hawakuangi na nyumba specific ati ni hii wako na nyumba hii. Ukaa huko kwa maji, ukaa huko kwa masimo simo, hukaa kwa misitu, wao hukaa hivyo, but wako na masimo zao.
Na hao watu wako na pesa, ni watu wako na pesa mingi.
Hey, hadi Bravo ni mtu ako na pesa mingi sana, mingi.
Kwa nini wanakaa maisha ya kukaa nini? Kwa nini wanakaa kwa kichaka wakiwa na pesa?
Juu unaona wakati ulikuwa umekamatwa, Fred alikuwa amekamatwa, ile pesa Bravo aliekelea ni pesa mingi sana. Yeah.
Pesa ngapi?
Aliekelea.
Aliekelea pesa ngapi?
Zaidi ya 500,000. Ndio mambo iende vyenye alikuwa anataka.
Okay. Sasa ni nini unaweza waambia before tufike huko? Ni nini unaweza waambia
Unaweza
kama watakuwa labda wanaona hiyo video hapo? Ni nini unaweza waambia? Sana sana huyo Bravo.
Na Bravo ako na nguvu mingi sana, lakini nimwambie hivi Bravo ako na nguvu hizo za masetani, lakini kenye naweza ambia Bravo, hakuna nguvu zinayeshindi Mungu wa Israeli. Hizo nguvu ni za hii dunia na zitaisha. Bravo mahali mko na akina Champi na akina Elvis wote hapo au maagent wenu, najua mnaniona. Kama mnaniona mahali mko, mi nimebadilika na nitawatoa mahali mko. Kama ni hiyo sacrifice mnasema ya yenye nilitoa hiyo, Mungu atanisimamia. Hata kama hakuna mtu ataisimamia, Mungu ataisimamia na nitatoa watoa mahali mko. Hamna nguvu. Leo nimekuja nitawatoa mahali mko na hamna nguvu, na nimejitolea. Kama mtaniua, nitakufa nikijua. Kama mtaua hadi watu wetu, nitakufa nikijua nimekamilisha hii mambo yenu yote, mmeisha kabisa. Watu wenye nimeua, hakuna siku nitarudi nyuma, na hakuna siku nitatoa mtu mwingine, na hakuna mtu nitaua, na nimebadilika kabisa kutoka leo. Hivyo tunawatafuta mahali mko na tutawapata. Ninawajua, mnajua ninajua simu zote. Hata kama mtanitumia nini, mlete maugonjwa, mlete nini, hakuna kitu kinaweza shinda Mungu wa Israeli.
Amen.
Amen.
So senior, ile wakati nilikuwa nasema kuhusu hiyo mada ya ubatizo, hiyo ni baadhi ya yale maneno anastahili afanye nini? Afanyiwe. Haya ni yale baadhi ya maneno anastahili kwanza afanyiwe ubatizo, ndio kwanza akuwe kiumbe kingine kipya. Lakini bado kuna mambo kadha wa kadha atafanyiwa. Unajua, lazima tufuate maandiko vile maandiko inasema. Katika kitabu cha Isaiah 33 verse 1, maandiko inasema hivi: ole wako uharibuaye ila hukuharibiwa, utendaye ila wala hukutendewa ila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, utakapokwisha kutenda kwa hila nao watakutenda kwa hila wewe. Unaona sasa, wale watu watamtendea. Si yeye alikuwa anatendea watu, hata yeye atatendewa. Malipo unajua ni hapa duniani. So huyu kujiokoa, either ajiokoe kwa damu yake, ama kwanza kitu cha kwanza abadilishwe huu mwili ukuwe mtu ule wa kwanza uende na abadilishiwe hata hapo baharini. Huyu si wa maji mengi huyu. Baharini chukua hiyo maovu yake yote pamoja na damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Then kutoka hapo kuna mambo kadha wa kadha atafanyiwa. Kama tutataka akufe, anaweza tusaidia na akufe. Kama tunamhitaji, kama kuna mtu atamhurumia, kuna mambo kadha wa kadha atakuja kufanyiwa. Kitabu cha Ufunuo 13 verse 10 inasema hivi: mtu achukua mateka atachukuliwa mateka. Unajua yeye amechukua roho za watu wengi mateka, hata yeye atachukuliwa. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Ehe. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Daudi ambaye ni kama wewe alitenda dhambi. Daudi alichukua bibi ya Uria akalala na yeye na akajua ni makosa. Alipojua ni makosa akapata mimba. Akasema ile kitu atafanya ndio ondoe hiyo makosa, ataita Uria akuja alale na bibi yake ndio mimba isijulikane ni ya nani. Uria akakataa kulala na yeye. Akatuma na kupitia kwa mkono wa huyo Uria tu mpaka kwa jeshi, mwanajeshi. Akasema Uria awekwe mbele hapo mahali kuna askari wengi, afanye nini? Hauawe. Na wakaenda wakamweka, walipomweka mbele mahali ambapo kuna majeshi wanakuja kuwapigana na wao, wakamuondokea. Akapigwa akauawa. Unanielewa?
Akaua huyo
Daudi akaua Uria. Daudi akaua Uria, ndio ambaki na bibi ya nani? Bibi ya Uria. Sasa ni kama penyewe anatenda matendo sasa.
alikuwa muuaji.
Daudi si aliua Uria. Maana Uria alikataa kwenda kulala na bibi yake na yeye alikuwa amelala na bibi yake. Unanielewa sasa? So maandiko yananiambia kwamba alipoua Uria alichukua bibi yake akakuwa bibi yake. Na mtumishi akatumwa kwake Nathan aenda akamkanye. Akamwambia, wewe nilikubariki na vitu zote, Lakini kuna mtu mmoja alikuwa masikini, wengine wakamtembelea. Wewe tajiri ukaenda kuchukua, na tajiri mmoja akaenda kuchukua ile kondoo iliyokuwa imebaki ya nani? Ya ule Uria. Alipoenda kuchukua, Daudi akasema, akaulizwa na huyo Nathan, kama ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Hiyo swali itakuja kusomea tukiwa mahali safe. Wewe ingekuwa ni wewe ungefanya namna gani? Akasema huyo mtu angeku. Nathan akamgeukia akamwambia ni wewe. Uliua Uria, ukachukua bibi yake, lala na yeye. Sasa wewe hautakufa maana Bwana anakupenda, hautakufa. Lakini hivyo ulivyofanyia Uria hata utafanyiwa wewe mchana. So Mungu anaweza samea huyo dhambi na aokolewa kwa kiumbe kipya, lakini uchungu wa hiyo dhambi aliyotenda itamfuata. Asipotenganishwa itamfuata. Daudi, jambo la kwanza, watoto wake alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa namna gani? Simuite jina yake huyo, Abdon. Abdon alilala na nani? Alilala na sister yake mchana. Alijifanya yeye ni mgonjwa, ndio akakuja kupikiwa chakula, akamshika cha nguvu, akalala na yeye. Amnon akamshika kwa nguvu, akalala na yeye. Walipoenda naye ule alikuwa anaitwa Blossom, akaenda na Amnon huko, akasema kuna chalet kwenda kuchinja kondoo. Wakaenda wote watoto wa wafalme. Alipoenda pale akaua Amnon mchana. Sasa ikakuwa ndio mwanzo wa uchungu wa maneno. Daudi akakaa, akakaa, Absalom akajificha, akajificha, akakuja akakaa, akarudi kwa mfalme. Yoabu akamrudisha kwa mfalme. Kutoka hapo akaanza kugeuza serikali ya mfalme Daudi. Na alipokuwa anaingeuza, akaingeuza, akaingeuza, ikafika mahali mfalme akajua hiyo siri yenye inaendelea, anabadili, akakimbia. Wakati Absalom alipofika mahali pale, maandiko yananiambia kwamba alilala na wake saba wa baba yake Daudi nje mbele ya kambi, Israeli wote wakitazama. Unaona sasa? Yeye alilala na mke wa Uria kwa siri, lakini Absalom analala na watoto wake wazi. So huyu chenye anaongea, sijui kama mmeshika kitu. Hiyo mambo anasema atauawa, atamuua tu. Ile alikuwa anafanyia watu watafanyiwa tu, ama hata anaweza kufa kifo kibaya sana. Sababu matendo, kifo, dhambi husamehewa, lakini uchungu, matendo haisamehewi, inakufuata. Unachopanda hapa duniani kitakufuata usipojitenganisha nacho. Unaona sasa eh? Akachukua bibi zake na akamkimbiza huyo baba yake. Daudi alikimbia usiku na mchana akiogopa mtoto aliyezaa. So, maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 13, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. So huyu ako na mambo kadha wa kadha kufanyiwa. Hata tukue tumeokoka, hata tukue mapasta 20 hapa tumusingile, watamuua tu. Kwa sababu gani? Ako na covenant na wao. Ako na covenant na wao. Na yeye anasema anatembelewa usiku. Usione kama ni mbangi. Ni ukweli hivyo, lazima mtembelee. Kwa sababu gani? Yeye na wao wako na covenant. Wako na covenant. Unanielewa eh? So lazima wamtembelee. Chetu ni kumlinda wasimuue. Unanielewa? Na kuna wakati itafika katika vita iendelee pale. Ukuta kwamba ni wakati wa nini sana, stand still. Vita ipigane. Hapo utamsaidia aje? Na yeye ako na covenant na wao na aliwasaliti. Venye waliwafanyia watamfanyia. But haina shida. Tuende tu katika vita. Sasa tunakwenda katika vita. So ile unachotenda hapa duniani unapanda, lazima utavuna. Sasa yeye alipanda kuua watu.
Na ni kweli, kwa sababu hata ukipanda mimba lazima utavuna mimba.
Utavuna mimba. Huyu alipanda kuua watu. Wewe utavuna tu. Sasa hapo ni ujokwe kwa damu yako, unless mtu akuhudumie. Eh? Sasa unajua mimi nataka kumbile because vile ilivyo. Sitaki hapo nimpembeleze. Si yeye aliua. Atakapitia, ndata utakapitia. Hautalia, utalia. Hata wenye unalia usiku. Kulia utalia. Mimi naitwa Josh, utalia tu. Unless Mungu tu akuhurumia, tume mtu tu kutoka Samunawe. Tutakuombea, watakushika, tutakuwa pamoja na wewe. Lakini hapa ni tukuombee. Jambo la kwanza uombee, ubatizwe, umbadilishwe. Hiyo communication kata kata kidogo. Lakini malipo utalipa.
We, mpaka hajatolewa dhabihu.
Hiyo asipojitenganisha na hawa watu, sasa atakimbia tena akona covenant waliweka.
Unajua hata hajatolewa dhabihu.
Kuokoka ameokoka, hatukatai. Lakini amejitenganisha na wale watu.
Yaani sasa ndio ajitenganishe na hao.
Lazima atoe dhabihu, ajitenganishe na wao.
Na dhabihu atatoa. Nasikia mambo ya pesa.
Wacha tunini, wacha tutafika pale.
Tujaribu kuomba tuone.
Tutamwombea. Wacha kwanza tufanye mission yenye imetulete.
Madam, tusaidie. Ukitusaidia maybe naye Mungu atatuma.
Atakutuma mtu.
Amen, nitawasaidia.
Lakini huwezi kuambia tu kuna mazuri hapa utakapitia.
Mpaka akiomba ama umpatie Bible analala nayo hapa.
Hata alale.
Bado hiyo vitu zitamsumbua.
Hata nichukue anointing, kwa hivyo anointing yangu nimpake.
Kuna picha zako ziko huko.
Yeah?
Eh.
Kwa hapo kwa bag.
Yeah?
Kwa bag.
Hata nichukue anointing nikupake, nikumpake, hakuna kitu. Ako na kitu inaitwa covenant.
Na hadi mpaka picha zako ziko huko.
Mm.
Ui, Pastor.
Yeah?
Sasa umesema ni wapi?
Lazima hadi atuoneshe.
Nitawaonyesha.
Utatuonesha.
Naona juu ya masaa, Pastor utaomba na sisi ndio tuweze kuenda huko.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Sijui tutafanya aje
Mm.
huko. Amesema tutaenda na gari ama
Na asilie jumisa kangi ona mtu analia. Vuzi hapo. Usijaribu kutulia hapo.
tutaenda na gari ama tuktuk.
Tuk-tuk.
Nimeona hata kuna zingine zilikuwa huko nini, so ile yenye itakuwa rahisi yenye tunaweza nayo tutaweza kuenda nayo.
Eh.
Mm.
Alafu nita update tu tukienda tu hivyo. Nataka tu tuende tu hivyo pole pole.
Mm. Tena tuweze kuomba. So madam hapo kuwe usijaribu kunililia, mimi sitaki kuona mtu akilia. Ukauke.
Hauna watu wenu unaweza ongea na wao?
Ah, sina. Kama unaona mama mamangu nikauza shamba yangu.
Si aliua wote. Tukakabala wote. Aliuza samba yao, mtu anaweza samehewa.
Kama ulifanya hao na Bravo amefanya mangapi wallahi?
Mm.
Sawa.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, uliumba nchi na kuumba mbingu na kuumba vyote vinavyoonekana na vile vyote visivyoonekana. Jehova, tunashiti kukuhimidi na kukuinua usiku na mchana, tukisema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tutakaze Bwana mabwana, tulinde Mungu wa Israeli, tulinde Mungu wa milele. Sasa Yesu, tunatoka Jehova, tunaenda kupigana. Wewe ndio njia yetu, tufunulie njia. Majeshi ya pande hiyo yasitupikie Jehova. Kuwa mtetezi wetu, kuwa mlinzi wetu, tukomboe Jehova. Na ninakuomba kwa heshima Bwana mabwana, ukaonee rehema huyu msichana ambaye, huyu mama ambaye tumebadilishia jina na ameokoka, amekukubali Jehova, ukuwe mwokozi wake. Naitisha rehema zako na neema zako sikamlinde Bwana mabwana wakati tunapokuwa na yeye katika kazi hii, akituonesha mahali ambapo hawa machawi, waganga, maadui walipo Jehova. Nataka Bwana Yesu, umetutumia na umemtumia na umetulinda Jehova, umetuongoza, umetupatia hekima Bwana mabwana, umetupatia ulinzi, umetutumia backup ya malaika, tutakushinda kuinua Jehova. Vyombo vyote ambavyo bado tutasafiri nazo twaifunika na damu ya Yesu. Mahali ambapo tutapitia twapatakaza na damu ya Yesu Jehova. Tandika mkeka wa damu yako Jehova, tufiche nyuma ya msalaba. Wachawi waganga watatuona Jehova, tutawasitukia bila kutuona Jehova. Tupe ushindi ndani ya mikono yetu, tupatie power na uwezo, tupatie nguvu, na katika jina kuu la Yesu Kristo tuombe tukiamini.
Amen.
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 Thank you.
Thank you.
So tunaweza enda senior.
Asante sana.
Tusalimiane ile uwezo ile ya kwenda sasa pale, hatuongopi. Hatuongopi kama baya baya baya, kama baya baya. Yeah. Sasa usijaribu kulia hapa.
Nĩtũgeithanie ngeithi thayũ, o mũndũ ageithio ũrĩa marigainie.
Ndiza. Si tunaweza tembea sasa?
Yes.
Tuende kama mbaya mbaya.
Thank you so much guys. Kama vile mmeweza kusikia mambo ni namna hiyo. Letu ni kuenda tu tukiongozwa na Roho na tujue tu Mungu atatuokoa na atatulinda, atatupa njia na tutaweza kujua ni wapi hawa watu ambao wametuangamiza kwa muda wako wapi, si ndio? Sawa sawa, bye. Kwa hili la kuonana. Sawa.